Kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee sasa kaunti ya Busia ambapo baadhi ya wenyeji kaunti hiyo wamemsuta vikali mwanaharakati wa kisiasa Peter Khasamule Odima kwa madai kuwa anaingiza siasa katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na badala yake kutumia janga hilo kujinufaisha kisiasa. Kutoka eneo hilo anakamilisha hii taarifa Robert Malala.
Wakazi hao wenye ghadhabu wakiongozwa na Simon Okaka, Beatrice Atitwa na Mzee John Mudondo wameelezea kughadhabishwa na matamshi ya mwanaharakati huyo dhidi ya serikali ya kaunti ya Busia kwa kile wanakitaja kama kuaibisha kaunti ya Busia mbali na wenyeji wa eneo bunge la Nambale.
Mwanaume anaitwa Odima, yeye wakati wa Mheshimiwa Chris Okemo alikuwa na yeye kwa miaka 15. Ni kitu gani ambacho ulituletea sisi wakazi wa Nambale kama sio kujinufaisha we mwenyewe? Kupitia kwa gavana wetu ambaye ni Sospeter Odeke Ojaamong, amefanya kazi ambayo corona ilikuwa imescalate, imeenda juu sana, lakini kupitia kwa idara yake ya afya tumeona corona imerudi chini.
Odima ni mtu nimejua kitambo na ni mtu najua ni broker wa siasa. Unajua kuna brokers wa siasa, na tunataka kuambia Odima ya kwamba akae chini.
Sio mambo ya siasa. Naona watu wale waelewi COVID ni nini, wajui hiyo ni ugonjwa inaua. Wanataka kuleta siasa ndani yake ili watu wetu wafanye nini? Wakufe.
Wakiongea na waandishi wa habari katika soko la Muungati eneo bunge la Nambale, wakazi hao wamesema kuwa Odima anatumia mbinu za kuibua madai ya propaganda ili kujinufaisha bali sio kusaidia wenyeji wa kaunti hiyo.
Odima amekuwa mtu wa karibu sana wa Otuoma, si ni ukweli? Otuoma alipita kura. Amekuja kuwa karibu sana na Mheshimiwa Okemo. Bunya sasa alipiga chini.
Wakati alisimama na Otuoma akamwambia atamsaidia apite kura, Otuoma si alianguka. Wakati alikuwa kwa siasa na Okemo alifanya nini? Yeye ni broker, anaharibia wenzake jina, wamekula pesa ya corona, wakimwambia can you account for each and every cent so that tuone ni gani imeibwa na ni gani imetumika. Odima hawezi account hizo pesa.
Aidha, wamemtaka kiongozi huyo kuwasilisha malalamishi yake mahakamani ili ukweli kubainika badala ya kuendeleza madai ya kuharibia viongozi wengine heshima.
Wakazi wa Nambale sisi tunataka awache, asimame kando, sisi tuamue. Ikiwa kwamba wakati wa 2022 itafika, last time alisema kwamba anataka kusimama, alisimama? Alisimama, hakusimama kujitangaza mapema, na is a coward. And we never work with cowards. Cowards are failures.
Aende kotini kama anajua pesa ilikula, pesa ya COVID ilikulwa, aende kotini, wakutane kotini kule. Ni kama ana evidence ya kutosha, akiendelea na maneno, wazee kama sisi wazee wa Nambale constituency tutamuita tuongee naye, ikishindikana tutafanya maandamano juu yake.
Wakazi hao wameelezea kuridhishwa jinsi serikali ya kaunti ya Busia ilitumia fedha za dharura za kukabiliana na janga la korona.
Corona katika Busia County ilikuwa juu zaidi. Kila siku walikuwa akitangaza wanasikia Busia, Busia, Busia. Na vile alitumia hiyo pesa katika njia ya haraka ile inatakikana, corona irudi chini Busia. Hata nikiwauliza nyinyi saa hii, corona mnasikia Busia bado inaendelea? Si imerudi chini? Na kurudi chini hiyo ni juhudi ya mheshimiwa governor kufanya hiyo kazi vile inatakikana.
Juma lililopita, mwanaharakati huyo alidai kuwa serikali ya kaunti ya Busia ilifuja pesa za kukabiliana na janga la korona.
Hawa watu wenye wamepewa kazi, the accounting officers, nashindwa kama governor anakujanga na kuwekea bunduki kwa kichwa ndiye anasema toa hiyo pesa. So you as the accounting officer must be held responsible. But please, anti corruption hapa Busia mtueleze ni kazi gani mnakuja kufanya, kwa sababu hii mambo ya ufisadi imekuwa miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna mtu ameshikwa. Mnakuja, are you also part of ukora yenye iko Busia or mnakuja kutusaidia?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba